Uye, karibu katika ukurasa wetu huu wa Masi Media. Hapa ni entertainment and sports news zote zinashuka hapa. Asanteni wote ambao mmesubscribe katika ukurasa wetu. Kama bado hamjasubscribe, hebu gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu, halafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Oye, entertainment news ambayo ina trend sana kwa sasa ni habari ya Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava ambao umefanywa na Diamond Platnumz. Hii habari bana ilianza kutrend na watu wakachukulia kama utani utani fulani hivi, kwa sababu nyimbo nyingi zimekuwa zikiingiziwa, yani mtu ana dance wimbo mwingine alafu mtu anaingiziwa kama tunavyofahamu kwenye mambo ya promotion, lakini baadaye ikaonekana kwamba ni wimbo wenyewe baada ya wachunguzi bwana wa mambo ya burudani kuchunguza vizuri kweli kweli, wakagundua kwamba ni wimbo wenyewe wa Komasava ndo anaocheza Chris Brown. Kwa hiyo habari ilikuwa kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hususan hapa kwetu Tanzania. WCB wenyewe ambao ndo wamiliki wa huo wimbo wakajimwamba fai sana mpaka emoji za hapa na pale za kuchekesha zikatrend. Mtu ambaye ametunga step hizo hapo ambaye ni Mose Iyobo naye ameongea kwamba haamini kile ambacho kimetokea kwa Chris Brown kwenda kucheza steps ambazo yeye ndo amezitunga. Umeona bana, lakini ukija kwa upande wa pili sasa, ukiangalia kiburudani zaidi, hii tafsiri yake ni nini hasa Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava halafu kwetu inakuwa story kubwa sana. Ukichunguza kwa umakini hasa unagundua kwamba Tanzania ni bado wadogo sana kwenye upande wa burudani, kwa sababu kwa Tanzania kwa sasa tuna wakilishwa kwa upande wa wanamuziki ambaye anafanya vizuri ni Diamond Platnumz, ndo anatuwakilisha vyema katika anga za kimataifa. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz amestuka, ameshangazwa na amefarijika sana na Chris Brown kucheza wimbo wake, ina maana bado haamini katika ukubwa wake. Hii ndio tafsiri ambayo unaweza uka idefine kwa haraka zaidi kwamba Diamond bado kuna level fulani ya chini sana yupo, kiasi kwamba Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond imekuwa story kubwa sana. Amekuwa na mapokeo makubwa sana Diamond Platnumz, lakini ukirejea kwa watu ambao sasa tunapambana nao kisanaa wa Nigeria ambao kwa sasa inaonekana kama mziki wao ndo umeenda viral sana, na hawa ndo watu ambao kwa sasa sisi kwa Afrika tuna bato nao, kwa sababu ukiangalia kwa Kenya, Uganda, Malawi, Rwanda, wote hao si tayari tumewaacha. Watu ambao tunahangaika nao sana kwenye soko la kimataifa ni Nigeria pamoja na South Africa, wamekuwa wakienda viral sana, lakini wenzetu wamekuwa wanafanya nao korabo kabisa. Watu wa Marekani ambao wanafanya vizuri wamekuwa wanafanya nao korabo. Ukiangalia Wizkid, ukimwangalia Burna Boy, ukimwangalia Davido, wamekuwa wanafanya collaboration kubwa sana za kimataifa, alafu zimekuwa zinakwenda viral sana. Sasa kwetu sisi mtu kudance wimbo imekuwa story kubwa, ina maana sisi bado hatujiamini katika ukubwa wetu. Umeona bana, ni bado wadogo sana kiukweli. Kwa kutafakari kisanaa na kiburudani, kwa hichi kilichotokea imedhihirisha wazi kwamba bado tuna safari ndefu sana. Ukitizama South Africa pia ama piano zao zimekuwa zinaenda viral sana na wamekuwa wakifanyiwa challenge nyingi. Hata huyo Chris Brown ameshawahi kufanya challenge wimbo ambao umefanywa pale South Africa. Ama piano ilienda viral sana na Chris Brown lakini wa South Africa walipokea fresh tu, si mwana amesupport, okay fresh. Umeona bana, wa Nigeria tena huko ndo usiseme mpaka makorabo, umeona bana. Lakini why kwetu sisi imekuwa kama story kubwa sana, ni jambo ambalo limetikisa nchi kiasi kwamba unaona da, hii ni nini? Umeona bana. Kwa hiyo binafsi naona ni kwamba ni kitu cha kawaida na kimedhihirisha kwamba sisi ni wadogo kiasi gani. Diamond Platnumz aendelee kufunga mkanda sasa, sio Chris Brown kudensi wimbo wa Diamond Platnumz, anatakiwa sasa afanye nao korabo. Umeona bana, tuone korabo la Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz ili tuone ukubwa wa Diamond Platnumz. Lakini kwa hizi wimbo sasa hivi utandawazi, nyimbo zinatembea sana, kwa sababu miezi kadhaa nyuma mtu ambaye aliibuka DJ ambaye aliibuka kwa kasi sana na watu wakampokea. Unajua Tanzania tunapenda sana kupokea vitu vipya ambavyo vinafanya vizuri. Umeona bana, Misso Misondo Ni DJ ambaye alipokelewa vizuri sana na Chris Brown amewahi kuposti, lakini mbona haijawa kubwa namna hiyo? Umeona bana, Misso Misondo wazee wa mikoto wamepostiwa na Chris Brown miezi kadhaa nyuma, labda tu tuwe tumesahau. Umeona bana, kwa hiyo Diamond Platnumz kwa ukubwa wake sikutegemea kama story ingekuwa kubwa namna hii kwa Chris Brown kucheza tu wimbo wa Diamond Platnumz. Umeona bana, kwa maoni yangu mimi naona kwamba Diamond Platnumz amedhihirisha udogo wake, na kwa Tanzania pia tumedhihirisha kwamba bado sana kisanaa tuna safari ndefu sana. Kama mtu ambaye tunamwangalia namba moja kwa sasa anashangaa, anaona maajabu Chris Brown kucheza wimbo wake, inakuwaje sasa? Nani mwingine ambaye tutamwangalia aonekane kwa ukubwa huo? Kwa hiyo Diamond Platnumz kazabuti, tunataka korabu sasa na hao watu, ila tusifurahie hizi challenge ambazo wamekuwa wanafanya. Na kama mnakuwa mnafuatilia vizuri, kwa sasa hivi wasanii wa Marekani wameona kabisa soko lao kubwa lipo Afrika, na ndio maana wanaangalia ni nani ambaye sasa hivi anafanya vizuri huku kwetu, ndo huyo huyo wanakuwa wanapita naye. Kwa mfano tuliona miezi kadhaa nyuma pia Rick Ross aliweza kumention wasanii ambao wanawafuatilia, alimention hadi Harmonize. Umeona bana, alimention viongozi ambao wanamuinspire, amemention rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni namna fulani hivi wanataka sisi na sisi tuwapokee, yani wao wanapata ukubwa fulani hivi na profaili yao inazidi kuongezeka. Ni kweli Chris Brown, Rick Ross ni wakubwa kiasi hicho, lakini bara la Afrika pia ni kubwa kuliko hata Chris Brown. Unapozungumzia hili bara la Afrika ni kubwa mno, ina watu wangapi? Alafu fuatilia na Chris Brown ana followers wangapi? Ina maana bara letu sisi ni kubwa. Kwa hiyo anapo mention viongozi wa Afrika, kwa mfano Rick Ross alimention viongozi wa nchi za Afrika, kwa hiyo zile nchi zote zinakuwa attention kumsikiliza yeye, inakuwa attention kumfuatilia yeye, anazidi kuongeza followers, anazidi kuongeza watu ambao wanamfuatilia hata wasipomfollow, lakini ile kumfuatilia tu ile namba yake inaongezeka sana. Chris Brown kitendo cha kudance wimbo wa Diamond Platnumz after 24 hours ameongeza viewers, ameongeza followers 300,000. Sasa utaangalia sasa nani amepata faida, yeye au Diamond Platnumz? Okay, baada ya yeye kucheza huo wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, Diamond ameongeza followers wangapi? Ameongeza viewers wangapi on YouTube? Lakini watu tumeenda kumwangalia sasa Chris Brown. Umeona nani kapata faida? Alopata faida ni Chris Brown. Kwa hiyo hapa inahitaji akili sana ili kuangalia hao wenzetu ambao tayari wako huko mbele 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 yetu, nini wanafanya kwetu sisi watu wa Afrika. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Hebu shusha maoni yako hapo, alafu tutapita nayo. Okay, thank you for listening, thank you for watching.